Naitwa Renfred Madiko, ni mwenyekiti wa bodaboda na bajaji wilaya ya Kinondoni, lakini pia ni mweka hazina wa shirikisho la vyama bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa tuko hapa kwa ajili ya kuendeleza zile training na namna ya kuwakumbusha watu wetu namna ambavyo serikali inashirikiana na sisi na sisi kutoa support kwao. Serikali yetu kwa sasa tunaishukuru sana, tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kupitia kwa mkuu wa mkoa kututeulia hawa viongozi kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi, ambao kwa sasa kiukweli wanatulea kwa maelekezo yao. Ndio maana na sisi tumeona sasa tutoke tuje tuwape watu elimu namna gani tunaweza tukashirikiana na serikali yetu ili tusimwangushe. Kama ulivyokuwepo ndugu mtangazaji, hapa tumezungumzia mambo mengi, lakini jambo lingine kubwa zaidi ni namna gani tunaweza tukawa salama zaidi kwenye maeneo yetu, au namna gani tunaweza tukabadilisha kutoka kwenye ubodaboda kuwa kwenye afisa usafirishaji kama alivyotuelekeza mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kama mnavyojua mchakato wa mabadiliko unaanza kidogo kidogo, inahitaji training nini, section zile zinakuwa zinatakiwa ziende kidogo kidogo. Kwa hiyo tuko hapa tumejua kuwakumbusha kwamba kwanza tuna mfumo ambao kila dereva wa bodaboda anatakiwa auingie kwenye mfumo. Moja ni kwamba wanatakiwa tuwajue kwanza wanapotoka, na wanatakiwa wawe na vitambulisho vya NIDA. Watu wengi hawana vitambulisho vya NIDA. Kwa hiyo tuliongea na mkuu wa mkoa, amesema atawasaidia kuwaletea kwenye mikutano kama hii wawe wataalamu wa NIDA kwa ajili ya kuhakikisha hawa watu wanapata vitambulisho. Kama sio vitambulisho basi ile namba ya NIDA ili wawe rahisi kuingia kwenye mfumo. Mfumo ule hautampokea mtu ambao hayupo kwenye namba ya NIDA.
Okay, uitiko wao ukoje?
Uitikio wa elimu, kwa sababu kama nilivyosema ni jambo jipya, watu hawajazoea. Kwa hiyo wamezoea kwenye ule utawala wa mwanzo. Bado mwitikio sio mbaya sana, tunaendelea vizuri na naamini ndani ya miezi hii mitatu minne tutakuwa tumefikia yale malengo kwa asilimia kama sio 50 basi asilimia 40 na kuendelea.
Na mikutano huo mnafanya mara ngapi labda?
Sasa hivi tumeanzisha programu ya kufanya mikutano kwa kila kata. Lengo ni kwamba tuna elimu, tulienda kujifunza Kigali, kuna baadhi ya mambo tumeyapata, tuyachukue yale mambo tuyaambukize na wao ili wajue wenzetu, kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni nchi ambayo tunakopi kwa watu. Kwa hiyo tuna wenzetu wakifanikiwa tunaenda kujifunza nao, na sisi tunahamisha ile elimu tunawaletea. Tunaamini kwa sasa wanakwenda kuwa maafisa usafirishaji na sio bodaboda. Ili neno la bodaboda linakwenda kuisha.
Kwa majina naitwa Tumainieli Eliasi, ni mwenyekiti wa kata Mbezi Juu. Kwa ufupi, kongamano limeenda vizuri kwa sababu waliohudhuria ni viongozi wa vituo. Binafsi tuna vituo 20 na wote wamefika na wameuliza maswali mbalimbali. Pia nashukuru kwa diwani ameomba especially kwa madereva wa kata yangu wanaohitaji fedha, wanaohitaji mikopo, changamoto zozote zile wafike ofisini kwake atawasaidia. Lakini pia kama wana wazo la biashara hawajui waanzie wapi, diwani amedai atawasaidia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahi kwa diwani wangu wa Ana, kwa kweli anafanya vizuri na tunafanya naye kazi pamoja. Pia napenda kutoa shukrani zangu kwa watu wa CRDB Bank, kwa manager ametuma timu yake. Ninachotaka kusema kwa upande wa madereva ni vizuri kuweka akiba. Akiba siku zote wanasema haiozi. Weka akiba kidogo kidogo, mwisho wa mwaka unakuwa na pesa. Tuna fixed account. Fixed account unaweka pesa huitoi mpaka baada ya mwaka ukiisha ndio unatoa. Kwa hiyo nashauri vijana wenzangu especially bodaboda kufanya saving. Bodaboda na bajaji wengi wanatumia, hawana kitu cha kufanya saving ile, hawana wengi. Wanajua kwamba kesho watapata. Lakini nawashauri kwamba wahakikishe wanapambana, wanafanya saving. Mwisho kabisa napenda kusema hii ni wiki anaenda kwa usalama barabarani. Napenda kuwashauri sana especially jeshi la polisi kusimamia haki, kusimamia sheria. 70% ya makosa ya ajali zinazotokea barabarani ni makosa ya kibinadamu, human errors. Kipindi hiki hapa tulichonacho ambacho ajali ni nyingi, ninaomba vehicle inspection kuanzia kituo cha mabasi, ukienda kwenye viwanda kule viwandani, kwenye malori, askari wanaosimamia kule, kwenye vituo vya daladala, maeneo yote ambapo kuna traffic, wahakikishe wanasimamia na wanatenda haki. Pia napenda kushauri jeshi la polisi, kwa mfano umekutana na dereva amelewa au dereva hana leseni, kile chombo kichukuliwe kipelekwe kituo cha polisi mpaka dereva, aidha kama dereva amelewa, ninashauri kuna nchi zingine wanapiga mnada kabisa wa chombo, kwa sababu mtu anaelewa anakuwa anahatarisha maisha yake na maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ajali tunazoziona zote zinasababishwa na makosa ya kibinadamu. Kumbe binadamu tukimpa elimu, binadamu tukawa naye vizuri, ajali hazitakuwepo. Napenda kushauri sana serikali, hasa jeshi la polisi lisimamie sheria na kanuni za usalama barabarani. Pia mwisho kabisa napenda serikali yangu kuishauri imarishe miundombinu.
Jitahidi sana, miundombinu yetu sio rafiki, wakati mwingine imekuwa chanzo cha ajali. Mfano Sekenke imekuwa ni chanzo kikubwa cha ajali, mlima Sekenke ule, mpaka serikali imeamua kuchukua hatua. Kwa hiyo pia chanzo kingine cha ajali ni ubovu wa vyombo. Unakuta trafiki anaona kabisa gari hili ni bovu, lakini unaona analiruhusu linaenda. Gari kabisa hili halifai, lakini unaona trafiki anakula nao sahani moja. Napenda kushauri jeshi la polisi wasimamie sheria madhubuti, wasimwangalie mtu usoni. Pia mwisho kabisa, napenda kushauri kwa upande wa utaratibu mpya wa utoaji wa leseni. Napenda kuwashauri madereva bajaji na pikipiki kuhudhuria mafunzo ya usalama barabarani. Wiki ijayo tutakuwa na darasa la mafunzo ya usalama barabarani kwa madereva wote. Tunawakaribisha. Baada ya kujifunza tutawapeleka Oysterbay, baada ya Oysterbay tutawapeleka TRA. Napenda kuwakaribisha waje kujifunza, wapate elimu. Dawa ya ajali ni elimu. Tanzania bila ajali inawezekana. Nashukuru sana waheshimiwa waandishi wa habari na kwa ujumla mkutano mzima. Mwenyekiti wangu wa kata hajaniangusha, mwenyekiti wetu, mtendaji wa kata, viongozi wote, polisi kata wote wamefika. Kipekee Mungu awabariki, sina cha kuwalipa. Mimi ninasema asante. Pia napenda kushukuru manispaa wamefika, tulikuwa nao hapa. Kwa binafsi kwa ujumla mkutano umeenda vizuri na madereva wote waliohudhuria. Kwa hiyo ninasema asante, karibuni tena wakati mwingine tutakapohitaji. Karibuni sana. Asante sana. Kwa majina naitwa Tumainieli Eliasi, ni mwenyekiti wa kata ya Mbezi Juu. Mungu ibariki nchi yetu, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana. Asante.